Mchezaji alifunga wa kwanza wa Mbeya Kwanza
Ya, alifunga Ngushi.
Ngushe, ambaye sasa hivi yuko Yanga,
Ngushi Crispin Ngushi.
Wakati ligi inaanza.
alafu akafunga Mayele, sasa hivi anakuja anafunga Sakho.
Ndio. Sawa.
Wawili ni wageni, mmoja ni mzao.
Lakini ile bao ni bao ambalo kwa namna moja ama nyingine ukijaribu kulitazama kama linaweza likahatarisha afya ya mchezaji legendari, jinsi ambavyo upigaji wake
Ni bao gumu.
Ya, wamezoea mazoezini wanafanya sana.
Alafu wanafanya sana mazoezini na ule uwanja ni mzuri.
Yeah.
Alafu nani haupangi? Acrobatic hauipangi.
inatokea.
Yatokea.
Yaani tu inatokea tu hapo hapo, uipangi kwamba nitakaa nitapiga, no, inatokea tu hapo hapo.
Inatokea nafasi pale. Bwana George, ni aina ya mechi ambayo pengine unaweza kusema timu hizi mbili ziligawana kipindi cha kwanza na cha pili. Simba walianza kwa kasi, alafu baadaye baada ya kupata goli ASEC Mimosas wakaja wakauliza maswali Simba katika kipindi cha pili na walibadilika kabisa kwa tathmini yako.
Yeah. Yeah. Yeah, nafikiri Simba pia wangeweza kuimaliza mechi kipindi cha kwanza kwa nafasi ambazo walizozipata. Ya Meddie Kagere naweza niseme sio nafasi sana kwa sababu alifanya kile ambacho anatakiwa kukifanya. Aliingia ndani akapiga ikagonga post ya chini, lakini chance ambayo pia aliipata Banda nafikiri ni moja ya chance ambazo ni rahisi sana. Tunasema katika mchezo wa mpira wa miguu moja ya kazi ngumu ni kuweka mpira wavuni. Kwa hiyo naelewa muda mwingine hakuna mchezaji ambaye anafika kwenye penalty box afu anasema anataka nikose, atasema anataka afunge, lakini ndio kakosa, ila wangeweza kuimaliza. Simba walikuwa on top, walidominate kwenye kila kitu, waliwapress vizuri sana ASEC, walikuwa wanashindwa kutoka, na wakipata mpira walikuwa wana recycle vizuri sana. Mkude na Kanouté walikuwa wanapiga mipira ambayo maeneo ambayo ni sahihi sana. Timu zote mbili nafikiri walifanana kwenye mifumo. Wote walitumia 4-2-3. Nafikiri under pressure wanatakiwa wadu better, wazidishe zaidi ubora wao, kwa sababu walikuwa wanaipoteza mipira kirahisi sana kiasi kwamba ASEC wakawa wana recycle pressure baada ya pressure baada ya pressure, na kitu ambacho ASEC labda wanaweza kuwa wamejipiga risasi mguuni. Nafikiri kuna muda kama walikuwa wanacheza kwa ajili ya draw, yani baada ya kusawazisha goli ni kama vile walikuwa wanacheza kwa draw, walikuwa ule ni muda ambao ni kama vile waliwapiga roba Simba, wakawa wameweka Simba under pressure. Kwa hiyo nilikuwa natarajia labda wangekuwa wanazidi kusogea, matokeo yake kulikuwa hakuna wachezaji wengi wanaelekea kwenye lango la Simba, kwa pressure ile ikaondoka automatically na Simba wakauchukua tena mchezo. Baada ya pale nafikiri Simba kuchukua mchezo ilikuwa tu ni suala la kwamba muda gani wataweka goli la pili, la tatu, la nne, la tano. Ile mechi ukiangalia tatu zile unaweza ukasema labda ndio hivi hivi, lakini ukweli ile mechi Simba angeweza kushinda hata 4, 5, 6, kwa sababu ukiacha penalty ambayo tunazungumza Kapombe kafunga, Simba angeweza kupata penalty kabla ya hapo. Kama kungekuwa na VAR, Simba angeweza kupata penalty kabla ya hapo.
Kuna jamaa alishika kwa mkono, yeah.
Kuna jamaa alishika ule mpira ambao ulikuwa unaenda on target kabisa, nafikiri kichwa alikuwa amepiga Kanouté, kwa hiyo kilikuwa kinaenda on target kabisa langoni. Kwa hiyo hapa ndo tunapoona labda VAR inasaidia vipi. VAR weka mwamuzi aenda kuangalia anafunika.
Nimependa pia kuhusiana na swala zima, huwa tunawalaumu waamuzi. Of course huwa kuna makosa ya kibinadamu ambayo wanafanya, mengine yanakuwa yanatokea na tunaona pia wanapewa adhabu. Lakini kwa kosa la jana mwamuzi ametoka nje, sio wa Tanzania, lakini limetokea kosa na mwisho wa siku hakuliona na wako watatu. Kwa hiyo hii lawama kidogo kwa waamuzi wetu kidogo inabidi sometimes tupunguze kidogo.
Kuna makosa ambayo yakitokea, kosa kama lile nafikiri hata mashabiki wengi tuliokuwa tunaangalia kwenye television tumeona baada ya replay ndio tumeona vizuri.
Ya.
Lakini pale kwa pale nafikiri waliona ni wale wale wachezaji waliokuwa pale.
Lakini haifichi ukweli alichokisema Mwanaidi.
Yeah, ni kweli.
Lakini hapa karibuni zimetolewa penalty ambazo hazikuwa obvious kuliko ile. Hiyo ndio shida kwa waamuzi wetu, wasijitetee kwa lile la jana.
Yeah. Yes. Yeah.
Ya jana it was much more obvious, yaani unajua sasa ile penalty. Lakini haya yalotokea hapa karibuni tunarudia we, tunarudia, tunachunguza tena we, tunabishana, bado watu tunaangalia replay na bado tunabishana.
We. Yana.
Na imekuja kuleta hata confusion kwa marefa wenyewe, wakufunzi wengine wanakwambia penalty, wengine wanakwambia sio. Kwa hata wenyewe wanakuwa hawana
Sio, yeah.
Kwa hiyo linabaki ni swala interpretation kwamba nani ambaye anatafsiri ile kitu, ile sheria vizuri. Nafikiri katika matukio ambayo Ahmed alikuwa anayataja, nimeona hata kwenye mitandao ya kijamii wengi wanakuwa kama wanasema pale Inonga ilikuwaje katika goli la kusawazisha la ASEC. Sio tu Inonga, nafikiri weka Virgil van Dijk anaweza pia akapata tabu situation. Sisemi kwamba lazima iwe goli, lakini situation ambayo kwa Inonga inakuwa ngumu sana. Azizi amepata mpira kutokea ni kama pasi imetokea upande wa kulia, na yeye anatumia mguu wa kushoto. First touch ya Azizi ndio ilikuwa Hatari sana kwa Inonga kwa sababu ule mpira ukwenda mbali na ulikuwa straight mbele yake, na yeye anatumia mguu wa kushoto. Ukiangalia body shape ya Inonga ni kama vile amekabia ndani kwenye kulia, kaacha kwenye kushoto, kwamba Azizi nenda sehemu ya kushoto. Alichokifanya Azizi nafikiri ndio washambuliaji wengi wa class wanatakiwa wafanye kama vile. Huyu katokea kwenye academy ya Rayo Vallecano Hispania.
Ensap kwa Boko ni mwanzo mzuri, sijui itamjengea confidence katika mechi ambayo inakuja, lakini uzuri wa Simba jana ni kwamba wamechukua nafasi zao kuanzia penalty, maana wamekuwa kosa penalty nyingi, ya finishing ya Banda, finishing ya Kanuti, ya Sakho, brilliant. Kwenye ligi inabidi wawe na moto kama huo kwenye scoring. Maana Simba imelaumiwa sana kwa sababu ilifunga bao moja moja. Tofauti na last season walikuwa wanafunga for fun. Tofauti ilikuwa ni ile kuchukua chances.
Na kwenye ligi wanatengeneza nafasi.
Ndio hiyo kuchukua chances.
Nafikiri yeah, yani nafasi msimu huu haijawa shida kwa Simba kutengeneza nafasi. Ni jinsi gani ya kuadhibu wapinzani pale wanapofanya makosa.
Usitumia.
Jana ingeweza pia kuwa story ile ile kama isingekuwa nahodha golikipa wa ASEC kufanya ile kosa, kwa sababu nafikiri ile penalty ndio iliua kabisa mechi. Kama hakuna lile kosa, ile mechi ingefika kama vile dakika kama ya 70 kama vile, alafu bado ni 1-1, pressure itaanza kuwa kubwa sana.
Ila kwenye ligi vile vile wamezoea ile finishing ya Banda kuona Mugalu anaupeleka juu.
Lakini kwani Ambangile, kwani mwalimu amebadilisha mfumo kiasi hicho kiasi kwamba tunasema kwamba jana Simba amecheza vizuri sana kuliko kipindi kingine?
Hapana, hajabadilisha mfumo.
Hapana, wamecheza kawaida.
Kwa sasa hivi nafikiri mashabiki wa Simba wanaweza wakawa tunasema hata wako Disneyland, yani wako sehemu ambayo wanasherekea, wanafuraha, wameondoka na ushindi wa goli 3-1. Lakini ukiwa mshabiki wa Simba ambaye kweli ni mtu wa football na ukaanalyze dakika zile 90, utaona kabisa katika kikosi cha Simba bado kuna magepo ambayo yanahitaji kuboreshwa. Kama kweli Simba wanahitaji katika haya mashindano in for it, na kusema kweli wanataka ku kill games, kuna mahala ambapo ukicheza na better opponent wanakuadhibu kweli. Kuna kipindi ambacho ASEC wamesawazisha lile goli, Simba walikuwa like okay, sasa tunachezaje? Hakukuwa na idea nyingine, ni ASEC kwa sababu hawakuwa wakatili sana na wakaruhusu tena Simba warudi mchezoni. Katika midfield tu ya Kanute pamoja na Jonas, bila mpira ni kama vile hakuna ile linki nzuri. Kama mimi ninaenda, wewe ukibaki, au wote tunakaa pamoja compact, tunakaa mbele ya Onyango na Inonga, hakuna kwenda sehemu yoyote, tukae hapa hapa, usinikimbie uende kule, uachie wakina Bwale na kina nani waanze. Ukinikimbia mimi nabaki peke yangu hapa katikati, kwa hiyo inakuwa ni ngumu sana kudefend. Inawezekana labda sasa hivi kwa sababu amesharudi tena kwenye mazoezi nafikiri Lwanga, nafikiri ni aina ya mchezaji ambaye labda Simba watakuwa wanamhitaji sana pale kwenye midfield.
Lwanga asharudi kwenye mazoezi.
Nafikiri kuna picha nilimuona ambayo yuko mazoezini.
Ameshapona.
Kwa wanahitaji yule mtu ambaye anaweza kanusa hatari sana, kwa sababu hata ile goli ambayo amefunga Azizi, namwangalia kama Jonas alikuwa na jogging. Kwa mtu ambaye anaweza kanusa hatari angeweza kusema okay, nafika kwa yule, siwezi kumwacha beki wangu 1v1 kwa sababu lile kosa lilianzia kule kwa Onyango ambaye alikuwa anataka kuclear ule mpira ukambabatiza mchezaji wa ASEC. Kwa mtu ambaye ananusa hatari, wakati Onyango anasogea Inonga kabaki, kama ni defensive midfielder unajua siwezi kumwacha yule peke yake, mimi lazima ni stick nibaki hapa, niwe kama emergency center back. Baada ule mpira kuondoka pale, unamuona kama Mkude ana jogging. Kwa mtu ambaye tunasema ana zile sanaa chafu, akasema no, naenda pale na make a foul, nitamshika jezi ama tu nitamgonga kidogo kwenye enka nimwangushe chini, nitachukua kadi ya njano kwa ajili ya timu, tuwaache wapige free kick. Kwa hiyo sio Mkude ni brilliant, anafanya vitu vingi sana akiwa na mpira, jinsi anavyoanzisha mashambulizi, sehemu ambayo hata yeye mwenyewe anaweza akakiri, ukikaa naye tu pembeni bila kwenye media, anaweza kwambia labda kwenye kunusa hatari sio gemu yangu, gemu yangu zaidi ni pale ninapocheza. Ndio maana best football ya Mkude imekuja akiwa na Kotei, akiwa na
Lakini mara nyingi hiyo inatokea kwa mtu ambaye naturally ni holding. Wakati mwingine na hiyo wakati mwingine ni instinct ambazo kama huwa tunazungumza kwa mshambuliaji.